Naitwa Bakari Mohamed Mnolea, mtendaji wa kata ya Milola. Nimekuja leo kuja kupata mafunzo kwa ajili ya usimamizi wa mambo ya lishe kwenye kata yangu kwa ujumla. Nilichofahamu ni kwamba ili binadamu aishi vizuri lazima ale vizuri. Kwa hiyo utaratibu tuliopewa ni mzuri kwamba tunahakikisha masuala ya kula kupitia watoto, jamii kwa ujumla iwe na uhakika wa kula, wawe na chakula. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuhamasisha wananchi wangu, watendaji wangu na wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwamba kila mahali alipo ajue na utaratibu gani wa kupanga hali ya chakula kwenye maeneo yetu, hususan katika maeneo ya shule, ili watoto wanapoenda shuleni wawe wanakula chakula. Uwezekano huo upo kwa sababu mtoto kama anaenda shuleni asubuhi, mchana kama anataka kurudi anakula nyumbani. Kwa nini kile chakula ambacho anataka kula nyumbani kisipelekwe shuleni? Kwa hiyo kuna wajibu wa kuhamasisha jamii kwamba mtoto anatakiwa arudi nyumbani, ile robo ambayo anatakiwa kula nyumbani iletwe shuleni ili ale mchana, ili arudi jioni akiwa ameshakula. Ni vigumu sana mtoto kurudi nyumbani alafu kile kile chakula baada ya kujisomea shuleni mchana anaamua kurudi nyumbani. Kwa hiyo ushauri wangu kwa jamii watakaonisikia wajue kabisa mtoto anatakiwa kula shuleni na ni jambo la lazima, na mzazi ni wajibu wake kuchangia chakula na mambo mengine ambayo yamemulia na umma au wazazi wenyewe. Niwaombeni sana ndugu wananchi, tuhakikishe lishe ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku, katika maeneo yetu ambayo tunawajibika sisi kama watendaji. Tutasimamia na wenzangu kuhakikisha jamii yetu inapata chakula bora, lishe yenye uhakika na yenye uchambuzi wa hali ya juu kupitia wahudumu wetu wa afya na wakuu wengine wa idara. Naahidi nitasimamia hili kwa nguvu zangu zote kwa jinsi nilivyoelewa. Asante sana.